Safari ya kuelekea kutafuta alama tatu kwa pande zote mbili. Geita Gold wakiutumia uwanja wa CCM Kirumba kama uwanja wa nyumbani, wakiwakaribisha Simba Sports Club mnyama mkali kuja kuanza harakati ya dakika 45 za moto. Dakika 45 muhimu kwa pande zote mbili, lakini pia dakika 45 za kumbukumbu. Salamu inakwenda kuanza, Simba wakiwafuata waamuzi ambao wamepewa jukumu la kusimamia sheria 17 na kwenda kuwasalimia pia wapinzani wao. Utakuwa ni mzuri tu kwa dakika 90 na safari ndefu ya kuwania alama tatu kwa pande zote mbili. Neema Mwambashi Tanga na Ludovic Chazi Mwanza. Kikosi cha Geita Gold, Constantine Malimi, Geoffrey Julius, Samuel John Onditi. Tabasamu likiendelea vile vile kwa waamuzi ambao wamepewa jukumu hili mbele ya manahodha, bila shaka hata ile shura kidogo ikiwa inatolewa na mwamuzi wa kati Johnny Siarukia. Aishi Manula akichukua nafasi ya Ayub Lakred kwa upande wa Simba, Kenneth Wilson Juma, Shemalon Fondo, Fabrice Luamba Ngoma, Pa Omar Job. Constantine Malimi katika ibada yake ya kuomba. Ahlan wa sahlan wa marhaba, assalamu alaikum popote pale ulipo, amani na upendo Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Karibu sana Mwanza, karibu katika dimba la CCM Kirumba upate matangazo mubashara kutoka kwangu Ulama Idi Salum Kidedea kwa dakika zote 90. Nyanyua mpira moja mrefu, Mohamed Hussein anagongwa kichwa huku unakwenda kutoka nje, kona. Kona ya Chama Clatous alikwenda kupiga mbizi Kibu Denis Prosper, lakini wakakaa imara na kuondosha mpira Waita Saleh Gereza. Chama kaunyanyua nafasi, Kanoute! Sadio Kanoute off target. Lakini pia walianza safari ya ligi kuu msimu kwa kupata matokeo ya bao 1-0 dhidi ya Ihefu katika uwanja ule. Kadi ya njano anayo mkononi Ulaya, anapewa kadi ya njano Jonathan. Wakati anakwenda kucheza ule mpira alikwenda kuingia na zote na vumbi likatimka kwa Shefondo Malone. Samuel John Nditi kampoteza kwa Pa Omar Job. Kibu Dennis anayo mali, Kibu anaambiwa cheza boli, alianguka mwenyewe Kibu akaproja nani sasa huku Constantine Malimi kwenda kukamata Constantine Malimi. Kibu Dennis Prosper aliweka cross ndani, lakini kaitamaliza kwa Muzamilu, kaiweka katika njia Sadio Kanoute, nafasi kwa Chama. Shomari Kapombe aliiweka ile, Pa Omar Job alipishana nao na kibendera kilikuwa juu tayari. Sadio Kanoute wakati anampa Shomari Kapombe, tazama picha hiyo, mwamuzi msaidizi nambari 1 anapojaribu kusogea katika eneo lao na wanakaa imara. Chama, Kibu Dennis Prosper anajaribu kunyanyua kwa Chama, hiyo Pa Omar Job, Chama, Chama imekataa, anaambia jaribu tena baadaye. Chama, Chama Clatous, hiyo hapo. Fabrice Luamba Ngoma, nafasi kwa Simba. Pa Omar Job anakataliwa na Geoffrey Kuaza. Ilichezwa ile Pa Omar Job katika ulinzi madhubuti, Chama akauwai, akacheza tena mlinda mlango Constantine Malimi katika uimara, alikwenda kubetua kidogo tu Chama Clatous, jaribu kumimina ndani. Edmund John anaiweka katika njia sahihi. Jonathan Ulaya anaukamata Aishi Manula. Aishi Manula. Dakika 45 za mwamuzi Jonesia Rukia zinakamilika katika mchezo huu, kuashiria kipindi cha kwanza kimekamilika kwa pande zote mbili. Anajiridhisha na kuanzisha dakika 45 za kufa au kupona kwa pande zote mbili, Simba dhidi ya Geita Gold. Bado konami Ulama Idi Salum jaribu kuiweka ndani huku, Sadio Kanoute, Shomari Salum Kapombe, nafasi Kanoute, kibendera kiko juu, offside. Neema Mwambashi, mwamuzi msaidizi nambari 2, kibendera kilikuwa juu, mpira ambao ulipigwa na Mohamed Hussein.
Shomari akaudundisha. Mpigaji wa ule mpira Sadio Kanoute pembeni ameiweka kwa Shomari Salum Kapombe, weka maji ndani, show me the way. Kanoute kaikamata Malimi Constantine, Constantine Malimi, Sadio Kanoute. Mohamed Hussein weka mpira moja ndani, Fred anajaribu kutuliza, Fred kona alitulia akajaribu na mguu wake wa kushoto ukaguswa na defender. Wanakuja tena Simba, Shefondo Malone kwa Shomari Salum Kapombe, weka maji ndani Kapombe. Oh! Wamepotezana wenyewe, mlinda mlango Constantine Malimi na Geoffrey Kuwaza, lakini mpira umekwenda nje. Ingekuwa katikati ya lango ama naweza kusema wajiweka wenyewe Geita, lakini hiyo hapo, na kadi ya njano inakwenda kwa Kenneth Wilson Juma kwenda kumweka chini Nasor Sadun. Kasi Nasor Sadun ameiweka, imefika Miquissone, watu wanakataa, lakini bado uko katika miguu yake Luis Jose Miquissone, kapira moja ndani sasa, Babacar Sarr Fazobo! Babacar Sarr! Babacar Sarr anafunga bao muhimu sana kwa Simba, anafunga bao muhimu sana kwa Simba, akaiweka alipo mlinda mlango Constantine Malimi, akamwambia halo, hujambo, kaa kitako nikupe mchuzi. Constantine Malimi akakaa kitako Constantine Malimi. Bao muhimu, bao zuri linafungwa na Babacar Sarr. Kwenda kurusha Mohamed Kibu Dennis anakataa, Saduni amekwenda kukita ile, mwamuzi anasemaje? Sema ni foul. Alikwenda kukita Nasor Sadun. Miquissone, Luis Miquissone jaribu kuondoka, amewekewa tena huko Saido Ntibazonkiza kwa Fred Kouablan. Fred anajaribu kucheza mpira, mwamuzi anasemaje? Anasema alificha mikono nyuma, hakuna penalty. Hiyo ndio Jonas Yarukia. Fred Michael alimwambia ameshika, akamwambia hapana, alifunga mikono yake nyuma. Wasijaribu kupush ule mpira, wajaribu kuweka mpira ndani. Mwaita Gereza. Manula anasafiri kiuno, anakwenda nje sentimita chache tu. Tarik Saif Kiakala. Saif miongoni mwa wachezaji ambao wanajua sana mipira hii ya vichwa. Jaribu kuweka mpira moja mrefu huku. Nasoro Sadun. Nasoro! Hey! Nasoro Sadun anashika kichwa. Ilikuwa ni miongoni mwa nafasi pengine ilikuwa inaenda kuwapa matumaini Geita ama ya mchezo huu kumalizika. Cheza mpira moja mrefu, Malimi wanakaa vizuri. Shemalo Nam, mwamuzi kutoka Kagera Jonas Yarukia anamaliza pambano dakika 90. Samuel John Onditi kama hataki hivi, lakini hakamu wa mchezo mwanamama Jonas Yarukia, dakika 90 imemalizika na kinaendelea hapa, wanapeana mawili matatu. Ulikuwa nami Ulama Itsalm Kidedea kutoka katika dimba la CCM Kirumba Mwanza. Full time Geita Gold 0 Simba Sports Club 1. Kwa heri.